Karibu msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 7 ya simulizi yetu itwayo Ngome ya Siri. Katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Inspector Nasir alikuwa ametia timu kwa Dr. Dog, huyu dokta ambaye alikuwa amemuuza mwenzake kwa wale watu ambao walikuwa wanapatikana kule ndani ya ngome ya siri, huku akitoa ripoti ya kwamba yule bwana alikuwa amepata ajali na amekufa. Lakini ukweli ni kwamba huyo Dr. Furu mwenyewe alikuwa ndani ya ile ngome ya siri akifanya upasuaji na kutoa viungo vya binadamu ambao walikuwa wanaingia ndani ya ngome hiyo, na akishauliwa baada ya mpambano, basi yeye alikuwa anahusika kufanya upasuaji na kutoa viungo vyote ndani ya mwili na kuvifanyia biashara kwa kuviuza. Sasa Inspector Nasir alikuwa amefika kwa dokta huyu Bwana Dogi, na ndipo alipokuwa amemuonyesha ripoti mbili ambazo zilikuwa zina utofauti. Baadaye aliaga na kuondoka, na ndipo Dr. Dogi alipochukua simu yake na kupiga mara. Hatukujua nani aliyekuwa anampigia, lakini ndani ya sehemu hii hapa ya 7 ya simulizi Ngome ya Siri utajua tu nani alikuwa anampigia. Main Director Owen, mchora ramani wetu mzuri kabisa ni mtaalamu Amani Hussein Kigoe, na unaipata simulizi hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Ila ukitaka kuipata bila kusubiri kisha umeingia pale S Mix app, kuna kunaipata kwa uzuri kabisa, au unaweza kutucheki kupitia 0677062012 kwa ajili ya simulizi hii na nyingine nyingi mpya ambazo hata YouTube bado hazijafika. Pata taarifa kupitia huko mahali. Tunaendelea na sehemu ya hapa ya 7. Baada ya Nasira kutoka haraka sana, dokta akachukua simu yake na kumpigia mtu aliyekuwa anamfahamu yeye. Kuna kitu gani kinaendelea? Dokta aliuliza. Kwani kuna kitu gani? Mbona kama vile umehamaki sana Dr. Dogi, au mgao wako umefika pungufu? Ilisikika sauti nzito upande wa pili wa simu. Achana na masuala ya mgao. Imekuwaje hii ripoti ya kifo cha Dr. Furu kuwa na mara mbili mbili? Mara mbili mbili vipi? Nimeziona hapa muda sio mrefu. Moja nimejaza mimi na nyingine imejazwa na Dr. Salma. Sasa shida iko wapi hapo? Shida inakuja kwamba ile ripoti ya Salma inaonyesha ukweli wa kifo cha Dr. Furu, kwamba ile DNA sio ya Dr. Furu, ni DNA ya Dubu. Kila kitu kimeainishwa kabisa mle ndani. Hiyo ripoti ya Dubu ni ripoti ya siri kabisa. Imekuwaje sasa imekufikia? Ni nani ambaye anayehusika kuleta hapo kwako? Inspector Nasira. Kwanza ukimya ukatawala tu pande zote mbili, sio Dr. Dogi wala huyo jamaa ambaye alikuwa anaongea naye kwenye simu. Na kupigia baada ya sekunde kadhaa hapa. Jamaa aliongea akakata simu. Dokta ambaye alikuwa anajifanya kama anajiamini sasa alianza kuchanganyikiwa kabisa, maana aliona sasa ukweli unakwenda kujulikana, maana huyo aliyekamata hizo ripoti ni kichaa wa vichaa yani, na akishikilia kitu basi ni lazima ajue ukweli ni nini. Alikuwa anajikaza tu mbele ya mtoto wa kike Nasira, ila huko makalioni unaambiwa kwamba haja kubwa ilikuwa imeshagonga kabisa nguo ya ndani huko na kurudi ndani, maana alijua kwamba lazima tu ukweli utajulikana tu mbele ya hiko kiumbe hatari sana. Baada tu ya sekunde kama 10 hivi na 5 kupita, simu yake inaita, na alipotazama akajua kwamba ni yule yule jamaa ambaye alikuwa anaongea naye muda sio mrefu uliopita. Haraka sana akapokea simu kwa anavua miani yake ambayo alikuwa anaiona kama mzigo tu kwenye masikio yake na pua yake, kisha akaweka mezani. Tunalifanyia kazi na mtu wa kwanza kabisa hapa ni Dr. Salma, lazima afuatiliwe tu. Lakini si ameshauawa? Dr. Dogi akauliza kwa mshangao sana. Kwa dunia yenu ya wanadamu wenye akili ndogo, Dr. Salma ameuawa. Ila yuko hai kabisa, nadhani kwamba hata huyu Inspector Nasir ameshajua mahali alipo. Kisha simu ikakatwa. Ina maana kwamba hapa hata mimi nipo sehemu sio salama. Dr. Dogi alibaki akiwa anajiuliza tu mwenyewe huku akiweka simu yake mezani. Tukitoka hapo hospitali twende katika halmashauri ya jiji. Alionekana mkurugenzi wa jiji akiwa anaingia ofisini kwake na nyuma yake akiwa anafuatwa na dereva wake mpya aitwaye Popo. Alikuwa anazungumza na simu na muda mwingi alionekanika kupokea tu maagizo kutoka kwa mtu aliyekuwa yuko juu yake kicheo. Ndio mkuu, alisikia mkurugenzi akiwa anajibu huku akiwa anakaa kwenye kiti chake. Maongezi yakaendelea tu na muda huo Popo alikuwa amekaa tu kwenye kiti na yeye akiendelea kumsikiliza tu bosi wake huyo ambaye alikuwa anaendelea tu kubonga tu na simu. Wakati mkurugenzi akiwa anaendelea kuzungumza tu kwa simu huko nje, alionekana mwanadada Nasira akiwa anashuka kwenye gari lake tu huku akiwa anazungumza na simu, na muda mwingi macho yake yalikuwa hayatulii tu sehemu moja, maana Alijihisi kila mmoja yuko kwenye hatari. Nitakupigia baada ya nusu saa, Nasir alizungumza huku akiwa anapanda ngazi kuelekea ndani ya ofisi. Aliendelea kupiga hatua zake tu ndogo ndogo tu huku akiwa anachezea simu yake, lakini macho yake yalikuwa anatazama kila kona na kila mtu ambaye alikuwa anapishana naye alikuwa anamuona vyema kabisa. Alikuwa ana macho makali sana yasiyokuwa ya kawaida, kwa sababu mtu wa kawaida alikuwa hawezi kabisa kufanya mambo aliyokuwa anafanya yeye kwa muda huo. Na hivyo vyote alijifunza akiwa yupo kwenye chuo cha upelelezi akiwa na mwanadada mwenzake bibie Anna Msaki. Alifika kwa yule secretary ambaye alikutana naye mara ya kwanza, kisha akasimama na kumtazama kwa muda huku akiwa anatabasamu na kujikuta tu hata huyo mwanadada na yeye akitabasamu tu kwa kumtazama Inspector Nasir. Vipi, nimemkuta? Nasir akauliza. Ya, ndio, yeye ameingia muda sio mrefu. Okay, naweza kumuona? Ya, ila yuko na mtu, hebu subiria kama akitoka utaingia. Haina shida. Unaweza kwenye hicho kiti iko hapo. Asante. Huku Nasir akiwa anakaa kwenye kiti. Nasir alikaa kwenye hicho kiti tu kwa muda mrefu, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa ametoka kwenye ofisi ya mkurugenzi, na ndio utaratibu. Bila hata kuzungumza chochote kile, aliingia tu ndani na kumfanya secretary abaki akishangaa tu na kumtazama. Sorry, nimeingia bila ruhusa, Nasir aliongea kwa akiwa anachungulia mlangoni. Oh shit, wait, nitakupigia mkuu. Mkurugenzi alizungumza huku akiwa anakata simu na kuiweka mezani. Nasira aliingia na kwenda kukaa kwenye kiti cha pembeni ya Popo huku akiwa wanatazamana tu kwa kutamaniana, maana Popo alikuwa ameshajua nia ya Nasira ni kwamba kutaka tu kuwatia hatiani kwa masuala ya upotevu wa dereva Mr. Sungura. Nikusaidie nini? Mkurugenzi aliuliza. Mimi ndiye ambaye ninayetakiwa kukuuliza wewe kwamba nikusaidieje. Unadhani uko sahihi sana eh? Swali lako hilo nimeshalizoea na ipo siku tu nitakuja kuuliza hilo swali na utashinda kabisa kunijibu. Okay, twende kwenye main point. Unahitaji nini leo? Akiwa anakaa vizuri kwenye kiti chake cha kuzunguka hivi, nahitaji kujua habari zaidi kuhusu Mr. Sungura. Kwanza mkurugenzi na Popo wakatazamana na kumfanya Nasira atulie tu na kuangalia na kuonekanika kabisa kwamba kuna ishara wamepeana. Baada tu ya muda anaonekanika Popo akinyanyuka ili atoke nje, lakini Nasira akamzuia. Unaweza ukakaa tu, maana nadhani kwamba hata mwenyewe unafahamu hizi habari. Hauwezi ukanipangia maamuzi wewe kwenye ofisi yangu. Mimi ndiye ambaye niliyemwambia kwamba atupishe tu na sio wewe. Lakini anaonekana kufahamu sana habari za Mr. Sungura. Anafahamu vipi wakati yeye ni mfanyakazi mpya tu kwenye halmashauri? Nisikilize nikwambie. Huku mwanamke akisimama na kumsogelea usoni Popo ambaye alikuwa amemkazia macho tu kama anataka kutoa haja kubwa. Uongo huwaga haufichwi, ni uozo tu, yani ambao ndio utaweza kuuficha, lakini baada ya muda utajulikana tu. Popo, nenda nje tupishe. Mkurugenzi alisisitiza tu na kumfanya Popo atoke nje ya ofisi. Wakabaki sasa wawili wakitazamana tu, huku Nasir akiwa anakaa chini kwenye kiti na macho yakiwa hapo kwa mkurugenzi. Kuna kitu unakificha eh? Ndio kazi yako kukijua sasa. Wewe si ni mpelelezi ama? Aliuliza kwa dharau. Sawa, na bora tu kiweka wazi tu mwenyewe na sio unilazimishe tu mimi nikijue. Utafanya nini? Utajuta kuzaliwa na utajuta kunifahamu. Huku mkurugenzi akiwa anachukua chupa ya wine na kupiga tarumbeta. Nasira alibaki akiwa anamtazama tu kwa umakini jamaa jinsi ambavyo alikuwa anapiga tarumbeta na kumfanya achukie moyoni mwake, maana alihisi kama vile ni dharau. Wewe ni mtoto mdogo sana kwenye hii dunia, kwa hiyo huwezi kabisa kunitisha na kitu ambacho unachokitaka kutoka kwangu mimi sihusiki kabisa nacho. Ni bora ungeenda tu kuuliza kwenye familia yake huko. Sawa, haina shida, ila jua kabisa ya kwamba unahusika pia kwa upotevu wa Dr. Foley. Na ripoti zote ninazo hapa. Ukihitaji kujua zaidi utanitafuta. Huku akiwa anaweka business card yake mezani na kuondoka zake. Huku nyuma mkurugenzi alionekanika kama kushangazwa na zile habari, maana zilikuwa ni za kweli kabisa ndani yake. Na ni kweli kabisa alikuwa anahusika na upotevu wa huyo mtu. Kiukweli Dr. Full mara ya mwisho kabisa alionekanika kwenda nyumbani kwa mkurugenzi, na alikwenda kwa lengo la kwenda kumtibu, maana alipigiwa simu ya kwamba mkurugenzi alikuwa anaumwa na amezidiwa usiku wa manane. Baada ya hapo hakuweza kabisa kuonekana tena na ndio ukawa ni mwisho wake. Walimtengenezea ajali tu ya uongo na kuonekanika kwamba wakati akiwa anarudi nyumbani kwake kutoka kwa mkurugenzi alipata ajali na gari yake ikalipuka na kuungua mwili wake. Huyu mwanamke kuna kitu ambacho anataka kutoka kwangu, sasa atakipata, nasema. Mkurugenzi aliongea huku akiwa anachukua simu yake mezani na kupiga.
Yes mkuu, mkurugenzi alisikika. Niambie. Inspector Nasila ametoka hapa muda sio mrefu na inavyoonekana kwamba ameshajua ukweli kuhusu Dr. Furi na muda sio mrefu atajua kuhusu Mr. Sungura. Mkurugenzi aliongea kwa hamaki sana. Wasiwasi wako nini labda? Inaweza ikawa ni hatari kwetu ese. Huyu mtu mdogo sana na yuko chini yetu, sidhani kama eti atatupa tu shida kiasi hiko. Kwa hiyo tunamfanyaje hapa? Baada ya masaa 24 kuna habari hapo utazisikia kumhusu yeye. Kisha simu ikakatwa. Mkurugenzi aliweka simu yake chini huku akiwa mwenye mawazo na kwenda kuchungulia tu dirishani kumtazama mwanadada Nasira ambaye alikuwa anaingia kwenye gari yake. Nasira alifunga mlango kisha aligeuka na kutazama kwenye dirisha la mkurugenzi na kubaki akitabasamu na kumuonesha makaratasi ya ripoti za kifo cha Dr. Furi. Mshenzi wewe. Mkurugenzi alibaki kujisemea huku akiwa anafunika pazia ya dirisha. Hebu turudi kidogo kule hospitalini tukacheki mambo jinsi yalivyoenda. Hospitalini alionekanika Vic akiwa na Rajabu akiwa wako mahali pia ambapo alikuwa amekaa na dada Adelina huku akiwa amejinamia tu kuonesha kwamba alikuwa yuko kwenye mawazo mengi sana. Walisogea taratibu na kusimama karibu yake huku akiwa wanamtazama tu bila hata yeye mwenyewe kuwaona. Sister, Rajabu aliita huku akiwa anamtazama Adelina. Adelina alishtuka na kunyanyua uso wake ambao ulikuwa umezofika kwa huzuni na macho yake yalionyesha dhahiri ya kwamba alikuwa anasinzia tu huku machozi yakiwa yamemtawala tu kila kona. Haraka Adelina akanyanyuka na kuanza kulia huku akiwa anamkumbatia Rajabu kiasi cha kumfanya hata Vic ashtuke na kuumia sana moyoni. Rajabu, nashukuru sana. Adelina aliongea akiwa bado yuko mwilini mwa Rajabu. Usijali sister, ni kawaida tu hiyo. Najua inahitaji moyo mgumu sana kwa mtu yeyote kufanya maamuzi kama yale. Hata kwangu pia mimi nikiri tu kwamba nisingeweza kufanya kabisa maamuzi kama yale. Kawaida na binadamu hatufanani mitazamo na roho. Kweli nimeamini leo. Akiwa anatoka mwilini mwa Rajabu huku akiwa anafuta machozi mashavuni mwake. Huyu ni mchumba wangu anaitwa Vicky. Rajabu alizungumza huku anamnyoshea kidole Vicky. Wow, nimefurahi kumfahamu. Adelina aliongea akiwa anakwenda kumkumbatia Vicky. Vicky alibaki kumtazama Rajabu huku akiwa anamshangaa maana hakutegemea kama Adelina angefanya vile, maana ilikuwa ni ghafla sana. Hakika Vicky, umepata mwanaume mwenye upendo wa kweli kabisa na sitegemei kabisa kama eti uwaga na kusaliti kwa jinsi alivyo na upendo. Nashukuru sana. Vicky alijibu akiwa anamkumbatia na kumpapasa Adelina mgongoni. Wakaendelea kufarijiana huku akiwa amekaa nje na mpaka pale Dr. Dog alipokuwa amewafuata na kumhitaji Adelina amfuate kwenda naye ofisini kwake. Adelina alinyanyuka na kuondoka zake tu kwenda ofisini kwa Dr. Dog huku akiwaacha wakina Rajabu wakimsubiria kwenye bench na wakiendelea tu na mazungumzo yao. Nadhani umeamini sasa eh? Rajabu alimuuliza Vicky. Nadhani hata mimi. Una maana gani? Kwamba inatosha kuniaminisha eh? Unataka kitu gani kingine labda? Sijui. Vicky alijibu huku akiwa anatabasamu tu. Rajabu akawa ameshajua anachomaanisha mpenzi wake, ilimbidi tu na yeye abaki akitabasamu na kumkumbatia huku watu wengine wakiwemo na wagonjwa wakiwa wanawatazama tu. Yaani kama mgonjwa hapo umezidiwa unaweza kujikuta tu unapona kwa jinsi hao wawili walivyokuwa bwana wanaonekana kupendana. Lakini pia usingeweza kuamini kama kweli ndio ambao walikuwa wametoka kuzozana tu muda fulani hapo hapo hospitali bila kujali kwamba kuna rundo la watu. Ndani ya ofisi ya Dr. Dogi anaonekana mwanadada Adelina akilia tu baada ya kupewa taarifa na dokta huyo mpenda rushwa. Kwa hiyo unahitajika ufanye hivyo haraka sana, la sivyo hata huu hapa upasuaji tuliofanya hapa unaweza kabisa ukawa hauna maana bila tu hizo dawa kupatikana. Lakini dokta, si mlisema baada ya huu upasuaji mtoto atakuwa sawa? Ndio, ila lazima hizo dawa zipatikane tu kwa ajili ya kuendelea tu kumlinda mtoto. Sasa mimi pesa nitatoa wapi jamani? Okay, hilo nalo ni suala la kujiuliza tena hapa. Nenda katafute pesa huko nje wewe uje umsaidie mwanao. Tafadhali dokta, hebu naomba unisaidie kwa hilo. Sina msaada kwenye hilo. Nitakupatia chochote, hata nyumba yangu tu mimi niko radhi kabisa kuiweka rehani tu ili mradi tu kwamba mwanangu apate hizo pesa. Dokta alicheka kwa dharau sana huku akiwa anamtizama Adelina. Tafadhali dokta. Okay sawa, naomba unisikilize kwa makini. Akiwa ananyanyuka na kwenda kwenye kiti alichokuwa amekalia Adelina. Alikwenda kumshika begani huku akiwa anashusha miwani yake na kutabasamu kwa macho ya matamanio na kumfanya Adelina atulie tu ili apate kumsikiliza anachotaka kuzungumza. Sasa sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Akiwa anakaa kwenye meza mbele ya kiti alichokuwa amekalia Adelina, huku mkono wake akiwa amemwekea begani mwa Adelina. Haina haja ya kuweka nyumba yako rehani wakati vitu vidogo tu hivi Vipi unaweza ukaweka tu mambo yakawa sawa kabisa yani? Una maana gani? Usijali utaelewa. Ukiweka nyumba itakuwa ni matatizo baadaye. Mwanao akipona hapa utakwenda kuishi naye wapi? Kwa hiyo ulihitaji nini? Bado navutia sana na una muonekano ambao uko mzuri sana. Adelina aliguna huku akiwa anamtazama dokta usoni. Sihitaji nyumba wala pesa, niko tayari kabisa kukusaidia dawa na kumsaidia mwanao awe sawa kabisa kwa kipindi kinachosubiria kufanyia upasuaji mkubwa. Unahitaji nini? Ulale na mimi alafu kila kitu kitakuwa sawa. Adelina kujibu kitu alikurupuka tu na kutoka ofisini kwa dokta huyo huku akiwa ni kama vile amechanganyikiwa na kumfanya dokta mwenyewe abaki anamshangaa tu, maana hakujua maamuzi yake yalikuwa ni yapi. Adelina alitoka nje huku akiwa analia na kwenda moja kwa moja hadi alipokuwa amekaa kina Raja na kukaa pembeni akaendelea kulia. Vipi, mbona kuna nini tena? Viki aliuliza kwa mshangao na kunyanyuka alikokuwa amekaa. Sister, kuna nini? Rajabu naye akauliza akiwa anakwenda kukaa pembeni ya Adelina. Hali bado. Bado? Walijikuta wote wawili wakiuliza kwa mshangao huku akiwa anamtazama Adelina. Ndio. Sijaelewa, Viki akahoji. Kuna dawa zinahitajika ili tu aweze kuwa sawa. Viki na Rajabu wakatazamana kwanza kabla ya kuweza kuzungumza chochote kile, kisha walimgeukia Adelina na kila mmoja alikaa pozi lake. Usijali sister, unahitaji kiasi gani? Ni kama 500,000 hivi. Hakuna aliyejibu, kama ndo Rajabu alijikuta na kosa kabisa cha kuongea na kujikuta akishika kichwa kutazama pembeni. Za nini na wakati walishachukua pesa kwa ajili ya upasuaji? Viki aliamaki. Wanasema kwamba lazima hizo dawa zinunuliwe ili kuweza kumfanya mtoto awe sawa tu baada ya upasuaji mdogo. Da! Viki alikosa cha kuzungumza na kujikuta tu akisimama huku akiwa anashika kiuno. Hakuna aliyetamani kuongea, maana waliona kabisa kama mzigo mwingine kabisa unaoelemea tu kwenye vichwa vyao na kujikuta wakitulia tu kila mmoja na mkao wake. Raja, Viki aliita kisha akampatia ishara ya kwenda kuzungumza pembeni. Rajabu alinyanyuka na kumwacha Adelina kajiinamia tu akilia na kwenda kuzungumza na Viki huku wote wawili wakionekanika kumuonea huruma sana Adelina. Tunafanyaje sasa? Viki alihoji. Mimi hata sielewi. Nimejikuta naingiwa tu na moyo wa imani ghafla tu yani. Kwa hiyo tunamsaidiaje hapo? Sina msaada kwa sasa na yote unajua kwa nini. Ingekuwa kama kipindi kile, aise sijafungiwa akaunti zangu mimi hapa benki, ningemsaidia tu. Fanya kitu kwa ajili yangu. Rajabu aliongea akiwa anamshika Viki mabegani kwa mikono yake. Viki alimtazama mpenzi wake kisha akashusha pumzi na kumwangalia usoni. Nitajaribu. Kisha akaondoka zake bila hata kusema alikuwa anaelekea wapi. Rajabu alimtazama Viki mpaka alipokuwa amekwenda kudandia pikipiki yake ndogo na kuondoka zake. Na ndipo akapata akili ya kurudi kwa Adelina aliyekuwa bado analia. Usijali, kila kitu kitakuwa tu sawa sister. Huku akimkumbatia. Nashukuru sana. Umekuwa ni nguzo yangu pekee kabisa ya kuweza kuegamia. Adelina aliongea huku akiwa analia na huku amemkumbatia Rajabu. Hawana kukumbatiana bwana. Sijui. Ni mawazo yangu tu msikilizaji kwamba sijui ataishia wapi. Wanakumbatiana sana hawa watu. Wafanye kukumbatiana sio kuzuri, jinsia tofauti. Wanasema kwamba hasina chanya. Huyu ana mpenzi wake huyu na huyu hapa anamkumbatia kumbatia ovyo ovyo. Haya, hebu tuingie kwanza mtaani kidogo tucheki yapi yaliyokuwa na minajili huko ndani ya mtaa. Mtaani mida ya jioni. Mudi kama kawaida mzee wa mitaa akiwa mtaani anaonekana akiwa yupo kwenye kuwinda kitu kwenye kichochoro kimoja hivi, maana alikuwa anachungulia tu upande wa pili kila mara na kujificha kwenye ukuta. Kashakuwa mwizi huyo. Ni mawazo yangu msikilizaji. Haikufahamika kwamba alikuwa anawinda kitu gani, lakini baada tu ya muda akaonekanika jamaa mmoja akiwa anatoka kwenye nyumba moja hivi huku akiwa amebeba kibegi mgongoni na kuanza kuelekea kwenye kichoro alichokuwa amejificha Mudi. Waliomdhulumu hao. Ngoja tuone. Leo huyu bwege lazima nizae naye. Hawezi kabisa kunidhulumu kirahisi mimi. Mudi aliongea na shika vyema kisu chake tu mkononi. Taratibu jamaa akazidi kusogea kwenye kile kichochoro na ile anataka tu kukata kona, aisi alijikuta akipokea ngumi moja ya shingo na akarudi nyuma akipepesuka. Hakujua amepigwa na kitu gani tu pale pale akajikuta akipokea teke la kifua lilompeleka mpaka chini, huku begi nalo likiwa linaenda kuangukia upande wa pili kabisa huko. Jamaa alibaki ameshika kolomeo lake tu kwa maumivu, na kila alipokuwa anajitahidi tu kupiga kelele alishindwa kabisa, maana ile ngumi ilikuwa imekwenda kupiga kola hewa la chakula na la sauti barabara kabisa, kiasi kwamba akimfanya kwamba hakuna kinachopita kwa ufasaha kwenye hayo maeneo. Sio hewa, sio kelele, wala sio chakula hakiwezi kupita, hata mate ya shuki. Ulizani kwamba nitakubali kijinga, si ndio? Ai mu jamaa alijilazimisha tu kuweza kuongea, lakini alishindwa kabisa. Sasa leo utazaa na mimi.
Huku akimsogelea na kisu chake tu akiwa anakijisha vizuri kabisa. Jamaa baada ya kuona kwamba hicho kisu akajikuta akiyatoa tu macho na kujua kabisa kifo kipo karibu na yeye. Maana kwa jinsi ambavyo mtu alivyokuwa anamjua aise, akichukiaga tu hanaga masiara hata kidogo. Anajua kwamba ni watu wangapi Bwana Mudi amewakatakata tu na nyembe huko pindi alipokuwa anajaribu kumsurumu haki yake. Alijua kwamba kuna watu wangapi wamewahi kabisa kutandikwa na wangapi walikuwa wamekimbia baada tu ya kujua kwamba jamaa anawatafuta. Unafahamu fika habari zangu, ila tu ni kwamba tamaa ya pesa ilikuponza wewe. Mudi aliongea kwa akiwa anamuinamia. Ili anataka tu kumkita tu kisu, akaona mwanga wa gari ukiwa unamulika. Na kwa kuwa giza nalo lilikuwa limeshaanza kuingia, basi zile taa za gari zilimulika kisawasawa. Haraka sana Mudi alimvuta mguu yule jamaa na kwenda naye kichochoroni huko, huku akiwa ni mwenye hasira usoni mwake, na siku hiyo alidhamiria kabisa kuua, maana alikuwa amechukia kupitiliza, na yote hiyo ni kila alipokuwa akikumbuka hali ya mama yake kule hospitali. Aliona kama vile yule jamaa ndiye ambaye amemsababishia mama yake kuzidiwa na kushindwa kabisa kutibiwa kwa kumdhulumu mali yake, na ikumbuka kwamba hiyo mali alikuwa ameiba ofisini kwake na kusababisha hata kazini kwake asimamishwe. Tulia, leo nikufundishe kitu kimoja bwege wewe. Mudi aliongea huku akiwa anachukua tu lile begi lililokuwa limeanguka. Alifungua zipu na kuchungulia ndani yake. Alipochungulia aligundua kwamba kulikuwa na pesa kiasi. Haraka sana alichukua kalivaa mgongoni, kisha akamrudia mbaya wake ambaye alikuwa bado ameshika koo lake tu kuashiria kwamba bado alikuwa anapata shida kwenye kuhema. Sasa sikia, yani hapa nakupa maumivu ambayo mamangu anayoyapitia kitandani kwa sasa. Kisha alitaka kumkita kisu cha tumbo, lakini alishtuliwa baada ya kusikia kama vile kuna mtu alikuwa anatembea kuja usawa alipo wao. Alikuwa si mwingine bali alikuwa ni mwanadada Nasir akiwa ameshika bastola yake na kusogea tu kwenye kile kichochoro kwa umakini mkubwa sana. Mwanadada huyo alikuwa anataka kwenda kwenye ile nyumba ambayo alikuwa ametoka huyo jamaa ambaye alikuwa ametaitishwa na Mudi kichochoroni, na nia yake kubwa ilikuwa ni kwenda kufuatilia jamaa anayeitwa Sugu ambaye inasadikiwa ya kwamba anahusika kwenye swala zima la upotevu wa Mr. Sungura, na ndiye mara ya mwisho alionekanika naye kipindi akiwa anatoka ofisini kuomba msaada. Mr. Sungura aliambiwa kwamba ampatie lift huyo mtu kumpeleka sehemu ambapo alielekezwa, na baada ya kwenda huko ndipo alipohamishwa kwenye gari nyingine ambazo zilimchukua na kumpeleka kwenye ngome ya siri. Na siku ambapo anapakiwa kwenye hizo gari, kijana Mudi naye alifanikiwa kuweza kumuona na aliweza kumuona hadi huyo jamaa ambaye alikuwa anaitwa Sugu. Sasa hapo kaka wale kuna kamzunguko ka kuweza kuona hilo tukio, lakini bila kujua kwamba lilikuwa ni tukio la kuhusu nini. Mudi hakujua Mr. Sungura alikuwa anapelekwa wapi. Sasa huku Inspector Nasir akiwa anahangaika kujua ukweli wa wahusika wa upotevu wa Mr. Sungura na wengine, kumbe Mudi na yeye alikuwa anawajua kabisa baadhi ya wahusika, na siku hiyo alikuwepo mkurugenzi Sugu, Popo na wengine wengi tu, akiwemo mpaka Inspector Devu mwenyewe. Hello? Nasir aliita huku macho yakiwa hapo kwenye kona ya kuelekea kwenye kile kichochoro. Mudi alisikia sauti ya Nasir na haraka sana akawa ameshajua kwamba ni yeye. Huyu askari utasema ananusa tu harufu yangu mimi jamani. Du! Mudi alijisemea huku akiwa anamtazama mbaya wake ambaye alikuwa amembana kisawasawa chini na mkono mmoja kwenye kinywa chake asipige kelele. Hakutaka tena kumsubirisha. Pale pale alimkita kisu cha kifua na kuchomoa, akaona kwamba haitoshi, akamkita kingine cha tumbo na kukichomoa, kisha akamkita tena cha kooni na kumkata kabisa moto. Jamaa alishindwa hata kupiga kelele, maana alikuwa amezibwa mdomo wakati akiwa anakitwa visu vyote hivyo. Damu zikaanza sasa kuweza kutapakaa chini ardhini na kumfanya hata Mudi mwenyewe kuchafuka kwa damu kwenye nguo zake hadi usoni. Alijitazama kwa muda na kugundua ya kwamba Nasira alikuwa anazidi kusogelea mahala pale. Haraka sana akatupa kile kisu chini na kukimbia zake tu akihofia kukamatwa na polisi. Nasira akawa amefika karibu na kona ya ukuta akiwa ametulia tu kusikiliza kinachoendelea, lakini ukimya ulikuwa umezidi na kumfanya sasa atazame chini na kugundua kiatu chake kilikuwa kimekanyaga dimbwi la damu. Shit! Nasira alizungumza huku akiwa anashangaa na kuwahi kwenda kuchungulia kichochoroni. Hakuweza kuona mtu zaidi ya kukuta na mwili wa yule jamaa ambaye alikuwa na koroma tu kuashiria kwamba yuko kwenye hatua zake za mwisho mwisho tu roho yake iweze kuacha mwili wake. Alishtuka maana alimkuta jamaa akiwa ameatoa tu macho yake na kutazama juu tu huku damu zikiwa zimetapakaa kila kona ya lile eneo. Na alipotupia macho yake mbele kidogo aliweza kuona kitambaa chekundu. Alikitazama kile kitambaa chekundu na kugundua ya kwamba alishawahi kumwona nacho Mudi siku ambayo aliwakuta na Sule wakiwa kwa pamoja. Taratibu Alipiga hatua kwenda kwenye kitambaa na alikichukua kwa kijiti hivi kisha alikiweka kwenye mfuko wake wa plastiki na kutulia. Alichukua kitambaa chake kingine na kwenda kukiokota kile kisu kilichokuwa kipo ardhini kimetupwa na Mudi, kisha na chenyewe akakihifadhi kwenye mfuko mwingine. Alichomoa simu yake na kupiga picha eneo lile huku akiwa anatazama kila eneo kuona kama ataweza kuona chochote kile kitakachoweza kumsaidia, lakini hakuweza kabisa kuona chochote. Alipomaliza aliamua kuwapigia simu wenzake, na kweli baada ya muda kidogo tu wakawa wameshafika eneo la tukio, na ulikuwa umeshakuwa ni usiku na sasa giza lilikuwa limetanda. Walimbeba yule jamaa akiwa yupo kwenye hali mbaya zaidi, na alionekanika kabisa kwamba alikuwa ni mbishi sana kufa, maana ilichukua muda mrefu sana akiwa anakoroma tu, licha ya kwamba alikuwa amepoteza damu nyingi mwilini. Walimchukua na kumweka kwenye gari la wagonjwa ili tu wapate kumkimbiza hospitali, na wakati huo Nasira akiwa anakwenda kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa inasadikiwa ndimo anakopatikana Sugu. Alibonyeza kengele huku akiwa anawapa ishara wenzake watangulie, atakwenda nyuma yao. Alitulia kwa muda kisha geti dogo likaja kufunguliwa na kukutana na jamaa mmoja hivi mwenye sura moja mbaya sana, kama vile alikuwa amekatwa na jembe la kuvutwa na ng'ombe. Una shida gani? Nina shida na Mr. Sugu. Hayupo na haishi hapa. Jamaa hata kabla hajamaliza jibu lake akawa ameshafunga geti na kurudi zake ndani. Nasira alibaki akicheka tu kisha kaondoka zake kurudi ndani ya gari yake huku akipiga picha nyumba ya Mr. Sugu na kuondoka zake. Nyumbani kwa kina Sule, alionekanika Mudi akikimbia huku akiwa amechafuka damu mwili mzima na kuingia nyumbani kwa rafiki yake bila hata hodi na kutulia. Ghafla Sule na yeye alikuwa anataka kutoka, ndipo aliposhangaa kumwona Mudi akiwa ameingia bila hodi na mbaya zaidi akiwa amechafuka damu mwili mzima. Oya, vipi tena? Nimeua. Eti nini? Nimeua. Alafu moja kwa moja ndo umekimbilia hapa. Ulitaka niende wapi sasa? Mzee, tunaleteana pila tu namna hii kweli? Huku akiwa anafungua mlango na kuchungulia nje. Alipoona kwamba hakuna mtu anayemfuatilia rafiki yake, akarudi ndani na kuufunga mlango kwa kukomea kabisa na kumtaka kae chini. Imekuwaje kwani? Yule jamaa nimemuua. Na mbaya zaidi ni kwamba kumbe yule askari mwanamke na yeye pia alikuwa yuko mitaa ile ile yani. Oho, ushanyea hoti pochi la chakula ukijua pochi la kunyea mtoto. Sule aliongea huku akiwa anakaa chini huku akiwa anajishika kichwa chake kabisa. Tunafanyaje sasa? Tunafanyaje na nani? Mara ngapi wewe nilikuwa nakuzuia kabisa kwenda peke yako tu kwa yule mshikaji? Eh? Nilijua kabisa akili zako wewe ni mbili kasoro nusu hapo. Kwa hiyo unataka kuniacha peke yangu, si ndio? Mbona wakati unaenda kufanya hayo mambo hukutaka kabisa kunichukua ukaenda peke yako? Eh? Ah. Hasira mzee wangu, yani kwa ajili ya mamangu mimi. Sasa ndo umejiweka kwenye wakati mgumu kabisa ambao yani kuliko hata nyakati zingine zote ambazo uliwahi kupitia wewe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna jamaa ambaye nimekutana naye yule pale anayefanya naye kazi ese. Nani Zungu? Ya, anadai kwamba tayari jamaa wamesha kuchukulia dabi na uchunguzi umebaini kwamba wewe ndio uliyeiba ile mali. Sule aliongea huku akiwa anatazama mwenzake. Mudi pale pale akaonekana kuchoka kabisa huku akiwa anavua begi lake na kulitupa sakafuni kwa hasira sana. Kwanza humu kuna nini? Usije ukawa umekuja na vichwa vya watu humu ndani wewe. Sule aliuliza akiwa anafungua na kuchungulia ndani. Ha? Hizi pesa nazo? Nimekuta nazo yule jamaa. Umetumia nguvu nyingi sana. Si bora ungechukua tu pesa kisha ukamwacha hai. Nafsi yangu mimi ilikuwa haitaki kabisa kumwacha hai yule mbwa yule. I said tunafanyaje sasa hizi pesa? Nataka uende hospitali ukampatie Rajabu ili aweze kuwapatia madaktari ili wafanye huo upasuaji wa awali kabisa, wakati tunaendelea kupambana kuweza kupata pesa za upasuaji mkubwa. Ah, kama yule askari amejua wewe ndiye ambaye umefanya lile tukio, sidhani kama eti atakuachia mzima. Niambie kabisa, mimi nakwambia. Ah, hajaniona bwana, lakini wewe si umesema kwamba alikuwepo kwenye eneo la tukio au? Ndio, lakini hajaweza kuniona. Kila mmoja akawa yuko kimya tu akijishika tu kichwa chake na kufikiria kwamba alilokuwa analijua yeye linafaa kwake. Okay, sawa, kesho nitafanya hivyo. Kesho? Mudi aliuliza kwa mshangao. Ndio kesho au sasa hivi? Maana mama anatakiwa kufanyiwa tu upasuaji sasa hivi yani. Okay, poa, ngoja basi mimi nifanye hivyo. Huku akiwa anatoa zile pesa kwenye lile begi ambalo lilikuwa limetapakaa damu na kuzihamishia kwenye begi jingine. Kwa nini? Unataka nitembee na damu hizi? Ah, okay sawa. Hebu fanya faster basi mzee. Usinipelekeshe bwana. Na kama unaona kwamba nachelewa, uende mwenyewe. Basi kausha bobu.
Akiwa anavua nguo zake. Sasa hizo nguo nenda kazitupe chooni huko na ukikorogi kabisa kuhakikisha kwamba hazionekani. Poa, usijali kwa hilo. Chukua nguo kwenye ile pale begi kubwa pale. Haina noma. Usifungue mlango mpaka utakaposikia ile ishara yangu mimi, sawa? Haina mbaya. Waliongozana wote wawili, Sule akiwa anakwenda hospitali usiku ule, huku Mudi yeye akiwa anakwenda chooni kufanya kama alivyokuwa ameelekezwa na mwenzake, na mkononi akiwa amebeba ndoo ya maji sambamba na zile nguo zake zilizokuwa zimetapakaa damu. Mafichoni. Huku sasa tunakuja kutazama mahala ambapo inasemekana Dr. Salma ndipo alipokuwa amefichwa na wala hakuuawa kama habari zilivyokuwa zinasema huko uraiani. Dokta huyu ndiye aliyebahatika kufanya vipimo vya mwili wa mtu anayesadikika kwamba ni Dr. Fulu. Na majibu ya vipimo vyake vilionyesha kwamba mwili wa Dr. Fulu yalikuwa ni majibu ya mtu mwingine kabisa. Na hiyo baada ya kuona kwamba hivyo wahusika wa huo mchezo wakaenda kumkamata Dr. Salma na kuja kumfungia kwenye hiyo nyumba, na walimwambia kwamba atakaa hapo mpaka kufa kwake. Lakini huko nje walikuwa wameshatangaza ya kwamba dokta huyo alikuwa amefariki ghafla tu kwa ugonjwa wa moyo. Watu walikuwa na mambo pindi wanapokuwa wanafanya masuala ya utengenezaji pesa bwana. Unaweza ukashangaa leo hii eti habari zinasema kwamba bwana Amani Kigoya amekufa ghafla tu, na kwa ushahidi wanakuambia kabisa mwili wake umekutwa umeharibika ghafla baada ya kuchomwa sindano ya sumu. Sasa ukikubali hapo hapo tu wahuni wanakuwekea mwili wa jambazi ama kibaka aliyepigwa na wananchi wenye hasira kali huko mpaka wakamchoma moto na kusema kwamba ndio mwili wa Kigoya huo. Kumbe bwana Wanyampala wameshamfungia huko sehemu, wakamwambia kabisa kwamba wanampa kila kitu ila kazi yake yeye anawaandikia vitabu tu vya hadithi kila siku ili wapige pesa kwa kuviuza tu, akidai kwamba jamaa aliacha kopi zake kwenye kampuni yao. Sasa hao ndio walimwengu na sio wali nyama wale wali maharage bwana. Sasa Bibi Salma alikuwa amefungiwa kwenye hiyo nyumba na alikuwa anapewa kila kitu anachokitaka. Ila kazi yake sasa hivi ilikuwa ni kuzalisha tu dawa na kufanya uchunguzi wa maradhi na kuwatibia jamaa wote ambao ilionekanika kwamba walikuwa na umuhimu kwenye ngome ya siri. Na mambo mengine tu ambayo aliyokuwa anayafanya ni utafiti juu ya viungo vya wanadamu ili waendelee tu kuboresha huduma zao. Basi mwanadada huyo baada ya kufungiwa kwenye hiyo nyumba kwa muda mrefu, kuna siku akawa amepata wasaa wa kuweza kupata simu ambapo ilikuwa imeunganishwa na mlinzi wa ile nyumba. Hapo sasa mwanadada Salma ama Dr. Salma alipoweza kumtafuta rafiki yake ambaye alishafanya naye kazi muda mrefu na si mwingine bali ni Inspector Nasira. Alichokifanya yeye Dr. Salma ni kumtumia tu ukweli wote kuhusu habari za Dr. Full na kumtumia ripoti ya ukweli kabisa kwa kutumia email yake, kisha akatulia zake kimya. Asa Nasira alipokwenda kumuonesha Dr. Dog ndipo alipomchongea dada wa watu na kuwafanya jamaa wakajua kama siri yao imeshatoka na imevuja hadi kwa mwanadada Nasira Jabiri. Na usiku wa siku hiyo mwanadada Salma akiwa yumo tu ndani ya nyumba yake ambayo ilikuwa iko mafichoni akifanya uchunguzi wake, mara akasikia kama kuna mtu ameingia. Alipokuja kusema aanze kufuatilia, akajikuta akikutana na maiti za walinzi wa nyumba yake wakiwa wameuawa bila kujua ni nani ambaye alikuwa anafanya yale mauaji. E bana, nani kaingia huku ndani? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu hii nzuri kweli kweli iitwayo Ngome ya Siri. Bado mpango ni mmoja tu kwamba lazima tuiteketeze ngome ya siri. Lakini je, siri gani atakayezama kule na kwenda kuingia na kutoka na ile matrilioni ya pesa, lakini hakikisha kwamba ngome ya siri inakuwa haifai tena. Mudi hapa mjini katika nchi ya Kigorendi hatakiwi tena kwa sababu kafanya mauaji na pia kaiba mali ofisini na imeshajulikana. Na Inspector Nasir atajua tu kwamba Mudi ndo kaua kwa sababu tayari na kitambaa cha Mudi na ana kisu ambacho anaweza kupima na kujua ni nani kashika kile kisu. Basi ndio hivyo. Kwa Mudi yupo kwenye wakati mgumu, mamake yupo kwenye wakati mgumu, Aren yupo kwenye wakati mgumu, Adelina, Dr. Dogi kashamwambia kwamba ampe mwili wake ili aweze kumtibu mtoto wake. Umeona bwana. Lakini Rajabu kamwambia Viki kwamba afanye kitu kwa ajili yake, na Viki aliondoka bila kutoa maelezo. Viki kaenda wapi? Asa kaenda kuiba kwa babake, huyo kaenda kuiba hela huko kaja kumletea mshikaji, afu mshikaji ampe demu. Lakini hapana, mimi sijui mambo yatakuwaje bwana. Ila na mashaka na Raja pamoja na Adelina.
Kama hawajakuja kupendana hawa, itabidi Viki akubali tu aweke wawili. Tutajua tu mbele ya safari. Mimi director wewe ni asante kwa Amani Kigoe kwa kutupa kitu bomba kweli kweli, Ngome ya Siri. Tukutane huko katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Ya sehemu ya 8.